Sasa tunakwenda katika kaunti ya Murang'a ambapo Victor Kinuthia anahudhuria shughuli ambapo gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria anawasilisha maski kwa wafanyabiashara na wakazi wa kaunti hiyo ili kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona. Victor, shughuli imeanza.
Asanti sana, na shughuli imeanza, na kama unavyoona tuko katika soko kuu la Mukuyu hapa eneo bunge la Kiharu, na kando yangu ni gavana wa kaunti ya Murang'a, kwani leo alikuwa anazindua mradi rasmi wa kupeana face mask kwa wafanyibiashara pamoja na wakazi wote wa kaunti ya Murang'a ili waweze kujikinga kutokana na homa ya COVID-19. Ningependa tuzungumze naye moja kwa moja. Karibu sana gavana katika runiga ya Citizen, tuelezee mradi wa leo ni wa kuhusu nini na mko na masks ngapi?
Leo tumezindua rasmi mradi wa kufikisha hii masks ama virembesho vya mdomo na mapua kwa wananchi wa Murang'a. Kila siku tunatengeneza masks 25,000 na tunatumia polytechnic zetu zote. Kwa hivyo kila jioni, kila asubuhi tunakuwa na 25,000. Kwa saa hii tumemaliza kwa sababu tulianza siku kama 4-5 zilizopita, tuna zaidi ya 100,000. Na tumesema tutakuwa tukiangazia kila tauni kila siku. Leo tumeanzia na tauni ya Murang'a na tumeanzia na soko kwa sababu hawa wana soko hatutaki waende nyumbani, kwa sababu hawa wakienda nyumbani sisi na sisi tutakaa njaa, kwa sababu hawa ni wafanyabiashara na wao pia wana familia. Kwa hivyo hawa ndio watu ambao wanakutana na wale watu wengi zaidi. Ndio sababu tumeanza katika soko ya Mukuyu na tutaenda katika soko zote, ili kila mtu akifanya biashara lazima awe anafanya biashara kulingana na mawaidha ya Wizara ya Afya. Na moja ni hiyo ya mkono wamefanya kabisa, na nawashukuru sana, wanaosha kila wakati, lakini ya kujifunika wakati mwingine kwa sababu ya ukosefu inakuwa na shida kidogo. Tukasema sisi kama county tutatengeneza zaidi ya 300,000 tukiangazia ya kwamba tunataka watoto wawe nyumbani. Hii mambo ya kusema ati watoto wawe kwa tauni wapatie hizi, watoto wetu tuwalinde, tukae na wao nyumbani. Wale ambao wanatokelezea nje ni wafanyabiashara na wale ambao wanaenda kununua hizo mali, hao ndio tunataka kukinga zaidi. Na pia tunasema kama huna kazi katika town ukae nyumbani, watoto wote wakae nyumbani, ili town tuachwe na wafanyabiashara na wale wateja wao, na mteja akija amalize biashara arudi nyumbani. Kwa hivyo leo tuko katika Murang'a town, na kwanza tutaangazia soko zote ili wafanyabiashara wote tuwakinge. Wale pia tuende kwa mwananchi, na katika ile eneo ya juu wale wakulima wa chai wao ni kama wafanyabiashara, kwa sababu kila siku wanaenda kwa senta za chai, na tuna wakulima wa chai 120,000, na wao pia kupitia kwa factory za chai 10 tunatengeneza chao zao 120,000 tupatie factories, ili na wao kwa sababu wanaendanga kwa centers kila siku, wakienda kwa center tunastahili waulizwe. Na baada ya kumaliza kupeana hizi, tutakuwa na vita ya pili. Yule yeyote ambaye atakuwa kwa soko anafanya biashara na havai, yeye tutamuondoa, na hiyo kioski hiyo mahali yake tutapatia mtu mwingine. Kwa hivyo hii tukianza ni ya kwanza, ili tusikizane, sisi ni marafiki, lakini kwa mambo ya ugonjwa urafiki kuna mahali unafika. Tukimpatia nyote na yule ambaye ataachwa mmoja hata yeye anunue, lakini tunajaribu kuwapatia watu wengi iwezekanavyo. Sehemu ya pili, wewe ukikuja kufanya biashara kuuzia watu bidhaa bila kujizuia, wewe tutakupokonya leseni ya hapo, tutapatia yule mtu ambaye anataka kujikinga na kujikinga wale wengine. Kwa hivyo hii shughuli tunaangazia kila mtu katika kaunti ya Murang'a awe amejifunika kulingana na agizo ya Wizara ya Afya, na yule ambaye hatamfikia na pia anunue yake. Itafika mahali ya kwamba tukikutana na wewe huko nje na una, tunakushika tunakuweka kwa ile isolation center siku 21 ili tuone shida yako ni gani. Kwa hivyo kwa wakati huu tunataka watu wavae. Ikifika wiki moja mbili, sasa tutaanza kutumia nguvu kidogo, kwa sababu hatutaki watu wajiue sisi. Na nguvu kidogo ni kusema ukipatikana baada ya wiki mbili hivi, baada ya sisi kusaidiana, uwe hunayo wewe, ukishikwa na upeleka kwa isolation kwa siku 21, hakuna mtu utalaumu, si ndio? Lakini ya kwanza kabla tufike hapo ni tusaidiane.
Lakini labda tukimalizia gavana, kuna watu bado wanaingia kaunti ya Murang'a, labda wito wako ni upi?
Yes. Hiyo mambo ya kuingia kaunti, najua serikali kuu tukishikana na wao tumejaribu, kwa sababu mipaka imefungwa, na nimshukuru rais kwa sababu ya ile mambo ya kufunga Nairobi. Lakini wale ambao wanakuja Na wengine ambao wanakuja ni wale wenye gari kubwa. In fact, mimi shida yangu sasa si mwananchi wa kawaida. Mwananchi wa kawaida ametia amri kwa sababu matatu zimesimamishwa. Ile shida kubwa ni hizi gari dogo dogo za wadozi. Mtu anakuja hapo amevaa kofia kubwa, kumbe amebeba corona. Anaendesha Prado, kumbe ni Prado ya corona. Wananchi wa kawaida wanakaa Nairobi. Wale ambao wanavuka mpaka, mimi nikiangalia ni wale wadozi wa Prado kama Wa Iria, hao ndio wanakiuka hiyo sheria, kwa sababu wananchi hawana namna ya kukuja, si ndio? Kwa sababu matatu zimefungiwa, wananchi hawavuki mpaka. Lakini wale ambao wanavuka ni hizi gari dogo, na wengi wana barua bandia, ati yeye ni mfanyikazi wa mahali fulani, yeye anapeana huduma ya dharura. Pia kuna kitu muhimu imegunduliwa. Wengine watu wa lori wanaweka watu kwa ngunia. Lori inafunguliwa, wewe ulikuwa unafikiria ni mzigo, kumbe ni watu wamewekwa kuko, wengine wamewekwa kwa mnyore, kwa gunia. Na wameanza sasa kufungua magari ya kubeba mali. Wewe unafikiria ati ni mboga zimebebwa, na gari ukifungua imejaa watu. Hao ni watu ambao wanataka kujiua, na wote wanastahili kuwa wamefungiwa, na wakimaliza wafunguliwe mashtaka. Kwa hivyo watu wamejaribu, wananchi wa kawaida wamejaribu, lakini hii mambo ya kuja town na kujaa town na mambo ya watoto, hata hapa soko naona kuna watu wamekuja na watoto wao. Watoto walifunga shule ili wakae nyumbani. Wewe utakuja na mtoto hapa aambukizwe ugonjwa. Mimi nashauri na naona kuna mtoto mmoja pale. Huyo mtoto hastahili kuwa anajifaa hiyo kitu. Anastahili kuwa amekaa nyumbani, si ndio?